Faidika na Mawaidha Online TV.
Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye aliye mbora kwa familia yake, nami ni mbora kwenu kwa ahli zangu. Mtu atakiwa kuonyesha thamani kwa familia yake. Leo yaweza kutokea kwamba pengine baba ama mume ataka kurudi nyumbani, inafikia mahala mke inapofika ule wakati wa mumewe kurudi nyumbani, anaanza kufikiria kwamba sasa matusi, masimango na kadhalika, anakosa amani, anakosa raha. Lakini wakati huo huo huyo mtu huko anakokuwa anaonyesha tabasamu, ni mcheshi, ni mkarimu na kadhalika, lakini kwa familia yake anakuwa mkali, makashfa na kila kitu. Haya sio maisha. Sasa bahati mbaya sana, dhana za watu zimepandwa katika fikra za watu kwamba mtu anaona ule ukali wake kwa familia yake au kwa mke wake kuwa na maneno makali makali, anaona ndio fahari, pengine ndio aonekane mwanaume. Ndugu yangu, tahtaju almar'a an taisha fi dhilli rajul wa laysa fi dhilli rajul. Mwanamke ama mke ataka kuishi katika kimvuli cha mume na si katika udhalili, si katika udhalili. Mapenzi na huruma hayawezi kupatikana kama hawatokuwa na kauli laini wanaume kwa wake zao, haitopatikana. Kwa dhana potofu, watu wasidhani kwamba kuwa na kauli nzuri kwa ahali zao ni udhaifu. Hapana, hii ni dhana potofu ambayo watakiwa watu waweze kuepuka na kuachana nayo.